Ambalo limekuja jipya ambalo tumesaidiwa na wahifadhi wenzetu hawa, naona kwamba itatusaidia.
Wananchi wa kijiji cha Maleza wilaya ya Songwe mkoani Songwe wamepongeza uongozi wa kampuni ya uchimbaji madini ya Shanta kwa kujengea vyumba vya madarasa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa uzinduzi wa madarasa hayo, wananchi hao wametoa wito kwa wadau wengine wa maendeleo kutoa msaada ya kijamii katika maeneo hayo.
Madarasa hayatutoshi, unakuta kama la nne na la tatu, la tatu wanatoka wanafundishwa la nne, wakimaliza la nne, wakimaliza kuandika, mwalimu wa la tatu akiingia, wanaingia la tatu.
Wengine wanaikaa kula, wengine. Kama mvua inanyesha na upepo ule nanilia maji na maji yale yanaingia darasani, madaftari yanalowana. Naiomba pia ituongezee madarasa kwa sababu madarasa mengine ni machache.
Ulitokea mpepo mkubwa na kuezua yale majengo kama madarasa matatu. Kama bahati nzuri wapo wahifadhi hapo juu ambao wanaitwa Shanta, ndio wakafanya kama vile kuyabomoa yale majengo, ndio hadi sasa wanatujengea sasa hapa madarasa matatu.
Pia shule haina choo hata kimoja cha walimu katika eneo la shule. Hivyo walimu hulazimika kurudi kwenye makazi yao ambapo pia wanachangia choo kimoja kule kwenye makazi yao. Kuna upungufu wa madawati 131.
Mbunge wa jimbo la Songwe Philip Mulugo amesema serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wadau wa maendeleo ili kuharakisha utatuzi wa changamoto mbalimbali katika jamii.
Kuja kuungana na ninyi kwa ajili ya kufurahia milioni 50 ambazo wenzetu wametupatia kwa ajili ya kujenga madarasa matatu. Tuwapige makofi. Kuwasaidia wapiga kura wangu kwa jambo hili ambalo mmelifanya leo. Mmeacha historia. Nimekagua madarasa ni mazuri sana, yanafaa sasa kutumika kama darasa.
Mkuu wa shule ametaja choo pamoja na madawati, na kwa vile tumesema tunaangalia uwezekano wa kurekebisha madarasa yaliyobaki, tutayaweka kwenye mipango yetu na hali